Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena, ni wakati mwingine tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi kuweza kuungana na sisi kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunapiga, ili uweze kufaidi na uweze kusikia mengi zaidi ya kimichezo kutoka hapa, au sio bana? Yes bana, zile tuzo za CAF zinaendelea kushika hatamu, yani zinaendelea kutaradadi zaidi. Kabla sijaenda huko, naomba nikujuze zaidi kuhusiana na Mashushu Technology, kampuni inayojihusisha na ufungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama kama CCTV camera. Wanakuletea ofa kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, ambacho watakufuata popote pale ulipo na watakuhudumia. Wapigie simu, namba zao za simu zitaonekana hapo chini ya tangazo. Waambie ni kitu gani ambacho unakihitaji kutoka kwao. Yes, Ahmed Ally ameendelea kutamba baada ya kocha Benchika kuingia kwenye top 3, yani makocha ambao wanapambania tuzo ya kocha bora wa mwaka kwenye zile tuzo za CAF, ambako top 3 ya makocha bora Afrika, Benchika anaingia, ni raia kutoka Nigeria, lakini pia ni kocha wa Simba Sport Club kwa hivi sasa. Anaingia kupambania nafasi hiyo akiwa na Walidi ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Morocco, lakini pia Aliou Cisse huyu ni kocha wa timu ya taifa ya Senegal, naye anaungana na kwa ajili ya kuitafuta tuzo hii ya Afrika ambayo hutolewa na CAF. Anasema Ahmed anaandika kupitia ukurasa wake, anasema kocha wetu ni miongoni mwa makocha watatu bora barani Afrika. Ni jambo kubwa Simba kumiliki kocha wa aina hiyo. Viongozi wetu wanastahili sifa na pongezi kwa kutuletea kocha mwenye viwango vikubwa barani Afrika. Wanasimba tujivunie kocha wetu. Hiyo ni andiko la Ahmed Ally baada ya kocha wa Simba kuingia kwenye top 3. Huyu anasema sasa hapo Simba isipofanya vizuri wachezaji wote wana kesi ya kutujibu. Anasema tuliwapiga 5, yani 5G, yani mkono. Okay, sawa. Anasema sawa, tunawapongeza viongozi wetu. Anasema kaka, imekuwaje kocha wa kombe la Luza kafika hapo top 3 na aliyebeba CAF Champions League hayumo, au ndio kizuri kikiwa kwako? Anasema wachezaji je, kocha mzuri apewe vijana, sio hawa ejigo. Anasema akipigwa na Yanga tu kuisha habari yake. Huyu anasema waendelea kumbrandi kocha alafu timu ifanye vibaya, kama sisi mashabiki tutakuelewa. Anasema kafika makocha bora watatu, kocha pekee anayefundisha vilabu ni Benchika, wengine wote ni national team. So technically Simba tunamiliki kocha bora Afrika kwa upande wa clubs. Anasema kocha basi okay. Yes, huyu anasema asante Mo Dewji. Anasema huu ubora kaja nao, ngoja akae miezi mitatu tuone, je ataendelea na ubora wake aliokuja nao, ndo ukoloni utamharibia. Anasema yani bado unaendelea kutupanga wewe. Haya, raundi hii utakuta kisogo huna shauri yako. Anasema so viongozi wetu sifa na stahili Mo Dewji mmoja tu, so hao matapeli akina Mangungu na Try Again Mondo anatuweka Simba mjini, hatimaye tunaenda kuvuna tusichokipanda. Anasema tukampigie kura kocha wetu. Anasema wakati hayupo kwenu, anasema atatufikisha mbali tukimwamini na kumpa muda. Yes, anasema utakuta utopolo mmoja anakuja comment akikaa huku wa Msimbazi. Anasema sana mkuu, ila msimamo wetu ni ule ule, anatakiwa ingie kwenye mfumo wa chama. Anasema huyu Simba hatutamfukuza, ila yeye ndo ataamua kuondoka atakapoona hana wachezaji wa maana au akiona viongozi wanamzingua. Ila huyu ni kocha mzuri kwetu, tumpe muda, tumtumie vizuri, afanye kazi kwa uhuru. Anasema utasikia na sisi tushawahi kuwa na kocha bora Afrika. Anasema mpeni wachezaji wa level yake. Anasema da, safi sana. Yes, hizo ni comment ambazo zinaendelea kutiririka hapo kwa wachezaji. Huyu anasema viongozi gani wapewe sifa, wakina Mangungu na Try Again na genge lake, au kweli Ahmed Ali unazingua ndugu yangu. Yes, hizo ni comment tu, unaweza ukashusha pia comment yako hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa.